Kuna watu karibia 60,000 wanahitaji kuona mpira mzuri, ndio ukatengenezwa ule uwanja pale.
Bada kuna haja ya kujenga uwanja
Kwa sababu ya pale, nataka nimwelekeze yeye ataje timu tano kubwa alizozifunga.
kaka.
Al Ahly kaja, mimi nimekanyaga. Namwelekeza kwenye ubora, so kwenye ubora Al Ahly nimekanyaga, umeelewa bwana. Kaja pale nani hao Wydad wale, ni Wydad wale, nimekanyaga, si umeelewa vizuri, nimekanyaga. AC Vita ile mtani na nani kaka, nimekanyaga hapo uwanjani, si umeelewa, nyumbani hapo Lupaso, Lupaso, yaani ukisema neno Lupaso hivi unajua maana Lupaso?
Wote amekanyagwa hapo nyumbani.
Unajua maana Lupaso?
Tumsikilize Samtani atujibu kwanza bwana. Umesikia wenzako wanavyotamba?
Mtani najua una msiba. Na msiba wa jirani nao ni wa kwangu mimi.
Asitoke kwenye mada kwanza.
Mtani na mheshimu. Nimemsikiliza anasema ni kwamba ni timu ipi ambayo ni kubwa Afrika nimeifunga.
Nini?
Bana mwandishi, bila timu tano, mimi nitamtajia timu moja kwa sababu tayari alishakosea.
Tano mwenzako kasema.
Sasa
Akaniomba samani moja tu kwanza. Kama nitakuwa nimekosea basi nitaendelea. Iko hivi, TP Mazembe nimecheza naye mechi 4 mfululizo, moja akapata sare kwake, nimemfunga mechi 3. TP Mazembe. TP Mazembe ni moja ya timu kubwa Afrika. Amebeba lile taji ambalo yeye ni sio zaidi, ni zaidi ya mara mbili ambalo yeye hajalibeba lile taji. Lakini yeye naomba muulize, katika miaka yote tangia Simba imeumbwa imezaliwa, ni lini alimfunga TP Mazembe wala mechi moja hata ya kirafiki? Kama ni kweli TP Mazembe niliyemfunga jana, siwezi kumkumbusha vitu vingine ambavyo vitakuwa vina kumbukumbu kwa haraka
Bana.
Mimi naomba walijibu kwanza hili, naomba walijibu.
sikabisha.
Naomba nimpe jibu moja afu nitakuacha.
Bwana, tueni majibu.
Naomba nimjibu mara moja.
Tueni majibu.
Naomba nimjibu mara moja. Alafu utaendelea naye ndugu yangu. Nampa jibu hili, jibu moja.
Anataka majibu, umemsikia?
Jibu nampa jibu lake sasa.
Au ni wasikilizishe tena swali?
Nishamuelewa na ndio maana nikampa swali moja. Lazima ajue kutofautisha kati ya mimba na kitambi. Sio sio kila kitambi kikiona yeye ni mimba. Wewe unaenda kumtaja mtu umemfunga akachukua kombe la kimataifa mara mbili. Sio umeelewa, mfululizo ule TP Mazembe. Na sio TP Mazembe, TP Wazembe. Sio umeelewa vizuri. Na mtu mmoja anaitwa Al Ahly, National Al Ahly. Bingwa mara ngapi? Mfululizo bingwa mara ngapi? Akamuuliza sasa, akamuuliza Jose Luis Miquissone. Ndugu yangu endelea na hiyo tu nimempa. Al Ahly bingwa Afrika hii. Tumeelewa, klabu bingwa. Akamuulize Jose Luis Miquissone vizuri, atampa jibu lake.
Bwana, wewe umemsikia?
Kwanza mimi chenye nataka kukiongea, kwanza tufuatishe umri. Umeshaelewa umri. Kumbukumbu kuna wengine hawana. Umeelewa? Kumbukumbu wengine hawana.
Kabisa.
Kuna vijana waliokunya kwenye poti na waliokunya miguuni mwa mama.
Kabisa kabisa.
Waliokunya miguuni mwa mama wanajua fainali ya shirikisho upande wa Simba. Waliokunya kwenye poti hawana kumbukumbu hata kidogo.
Atatolea wapi huyo takataka ya Mungu?
Hao hao utakao wauliza uwanja wa Benjamin Mkapa umejengwa kwa kusudio la nani? Watakuuliza huo uwanja ni nani, wa Simba?
Wazee wa kumaliza shughuli, wazee wa ubaya ubwela.
Umeelewa?
Ndio.
Hao hao ndio wanaoitafuta uwanja wa Mo Arena. Huku umejengwa wapi? Umeisha. Wanatafuta ili wapate kukosoa. Umeshaelewa? Na sisi kama Simba tumefika, ni siri yetu. Hivi penye jeshi na wafanya mazoezi, mnafanya nanyi mazoezi? Ni kitu cha kiwezekani, basi kaa kimya. Bila nyama nyewe mjazi uwanja. Ni hivi, sisi wana Simba tunajua uzuri wa Simba na ubaya wa Simba. Simba ikiingia kimataifa ni nyingine, ikicheza huku ni nyingine.
Aelewe hilo.
Umeshaelewa? Huyu na Azam ni watu wanaonisindikiza mimi. Hata angechukua ubingwa mara 40, lakini kwenda fainali kule itakuwa ni kwa kudanki.
Kaelewa huyo.
Kwa hiyo hii timu yake nitakuwa naibeba, nitafanyaje? Ni timu ya mama. Kumbuka kwa Tanzania timu iliyokaa kwenye sehemu yenye thamani kubwa katika timu zote ni Simba.
Ya.
Kageuza shilingi 2000 unakuta nembo iko pale.
Atakuja wapi?
Kageuza shilingi 200 unakuta Simba na mtoto wake yuko pale. Wewe uko wapi? Ramani ya Afrika. Wewe tumekuwa ni mlinzi. Ulinzi wako yani Simba asibuguziwe. Hata refa anapoingia uwanjani anakaa dizi. Yanga na nani?
Na Simba.
Ukipewa Simba unabaki uwanjani.
Hapana.
Endeleza.
Ndio maana unatoa viti uwanjani, ndio maana unatoa viti taifa kwa sababu ni Simba.
Bwana, umemsikia?
Viti, ngoja nikwambie, viti.
Ndio maana unatoa viti taifa.
Umesikia viti? Wanatoa ni mashabiki wa Yanga.
Ni mashabiki wa Yanga.
Wa Yanga.
Wanajifanyia eti na wao Simba.
Wa Yanga Mnavaa majezi ambayo sio. Mmekumbuka kipindi mnapokea wachezaji, sasa hivi mmeacha
Tabia yao wameacha hiyo.
hawa, lakini ndugu zetu tuwapeleke wapi?
Ebana mwandishi, naomba tuliweke sawa kwa sababu tunakemea sisi wana michezo. Huyu ni mtani wangu, ila utani sio ugomvi.
Ndio.
Ila namkemea ndugu yangu utani, ila tunaishi, tunaendelea kuishi sawa. Aache tabia ya kutoa viti taifa. Kama anasema ni wanayanga, nataka nikamkumbushe mechi ya kwanza yeye anatoa viti taifa, ilikuwa ni mechi kati ya Kagera Sugar na Simba. Dakika za mwisho Kagera Sugar wanapata penalty, anaenda kupiga Salum Kanoni. Baada ya kuscore ile goli, mashabiki wanatoa viti taifa.
Ndugu mwandishi.
Mara ya pili wanatoa viti taifa, wanatoa viti taifa.
Subiri alizeti aongee.
Mara ya pili wanatoa viti taifa.
Subiri alizeti aongee.
Nani?
Game ya Simba na Yanga wanasema Tambwe kafunga goli ya mkono.
Karoti. Karoti ya.
Mara ya tatu wametoa viti taifa na Mwarabu.